Amepimwa akiwa waziri, akapimwa pia kwa miaka 5 ya urais. Nataka niwakumbushe tu watu wa Mwamanga kwamba rais tuliyepata Tanzania ni rais wa mfano Afrika. Mfano wake ni huu. Yako mambo ambayo ameyatengeneza, yako mambo ambayo ameanzisha yalikuwa yameshindikana. Tunapozungumza umeme kila kijiji, wakati anaingia kulikuwa na vijiji 2684. Leo tuna vijiji 9754. Tumebakiza vijiji 2570 nchi nzima. Ndio maana nasema ni rais wa mfano Afrika. Ndani ya miaka 5, miaka yote 50 ni vijiji 2084. Ndani ya miaka 5 vijiji 7,000. Ni hatua kubwa sana. Kwa vijiji vilivyobaki sasa 2500 ni vijiji vichache sana. Ndio maana nasema ni rais wa mfano. Ndani ya vijiji 2500 Magu vimebaki vijiji 38. Kwa 38 maana yake kwamba vinakwenda kutekelezwa. Na hili nataka niwahakikishie watu wa Mwamanga kwamba bajeti iliyopita, bajeti ambayo wenzetu waliikimbia, ndipo tulipopitisha vijiji vyote 2500. Kwa Mwamanga ninavyozungumza sasa hivi, tenda imeshatangazwa ya kutandaza umeme. Sisi oye! Kwa hiyo wakati wowote mwaka huu, wakati wowote mwaka huu mtaona wakandarasi wameingia kazini kuhakikisha wanaweka umeme. Sisi oye! Huo ndio mfano wa rais tulionaye. Watu wanasema ndege, tumenunua ndege 11, zina faida gani? Napozungumza rais wa mfano Afrika, nazungumzia na mifano ya kazi alizozifanya zilizokuwa zimeshindikana. Tumenunua ndege 11 kwa sababu wenzetu hawana ajenda, wanabeza. Ndege 11 wanasema hazina faida. Niwaulize watu wa Mwamanga, hivi familia ikiwa haina baskeli ikanunua baskeli, sio heshima? Familia ilikuwa haina gari ikanunua gari, hayo sio maendeleo? Nchi ilikuwa haina ndege hata moja, zimenunuliwa ndege 11, hiyo sio heshima? Sisi oye! Ndio maana nasema ni rais wa mfano. Ndege hizo zikisafirisha abiria wa ndani kutoka Dar es Salaam, ukitumia basi, ukiondoka saa 12 unafika saa 7 au saa 8 Dar es Salaam. Kwani si kweli? Ukipanda ndege saa 1:30 unakuwa Dar es Salaam. Unapunguza masaa ya kukaa, unapata masaa mengi zaidi ya kufanya kazi kule ulikokwenda. Huo ndio ukuaji wa uchumi. Ukisafirisha watalii kutoka Bombay, kutoka Japan, kutoka Afrika Kusini, kutoka Zimbabwe, kutoka India, kutoka China, kutoka Marekani, ukawaleta kwenye mbuga za wanyama, hizo fedha ndizo zinazokwenda kugharimia elimu bure kwa watoto wetu. Sisi oye! Zamani akishinda mtoto kwenda sekondari bila ya kuwa na shilingi 300,000, mtoto wako haendi sekondari. Kweli si kweli?
CCM oye! Ndio maana tunasema rais wa mfano. Zikisafirisha hawa watalii, ndipo tunapopata fedha za kujenga mabarabara haya ya Mwamanga na madaraja yenu. Lakini wao wanasema ndege hazina faida. Ameanza kujenga reli ya kimataifa, reli itakayotumia umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro iko 80%. Kutoka Morogoro kuja Makutupora iko 40%. Leo tuna mwezi mzima imetangazwa reli kutoka Mwanza kwenda Isaka, na imani mwaka kesho itatangazwa Isaka, Tabora, Singida. Reli hiyo itakuwa inatumia masaa 7 kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Huyo ni rais wa mfano Afrika ambaye tunamzungumza leo, kwa sababu jambo hilo la kutengeneza reli, tulijengewa reli na Wajerumani mwaka gani mnajua? Ndio. Leo rais Mwafrika, rais wa kwanza Msukuma, ameamua kubeba matatizo na kuanza kuwarekebishia wananchi ili watue mizigo yao. Hiyo reli ikikamilika, kama una mgonjwa Muhimbili, utakwenda, utamsalimia, utalala Mwamanga. Utakuwa umepunguza gharama za kulala hoteli. Kweli si kweli? Wao wana ajenda gani? Mfuko wa simenti ukipakia Dar es Salaam kwa lori shilingi 6,500, ukipakia kwa reli ni shilingi 4,170, tofauti shilingi 2,330. Maana yake nini? Ikikamilika reli, mfuko hapa Mwamanga utanunua chini ya 15,000. Huo sio uchumi? CCM oye! Wao wanasema hiyo miradi, hiyo miradi, hiyo miradi. Leo tunajengewa daraja la Kigongo feri. Badala ya kusubiri feri, unakwenda Nyihunge, una uwezo wa kwenda na baskeli wakati wowote, ukapita juu ya maji. Wachina tayari wako pale, lakini wenzetu wanazungumza kwamba wakipewa nchi wanalipiga mabomu. Hiyo ni akili? Tafuteni ilani yao. Ukitafuta ilani yao ukasoma ukurasa wa 84, unasema wao wakitawala nchi wa madini watayaweka rehani, wataweka madini rehani ili tutengeneze miundombinu. Sasa walikuwa huko Ulaya, unajua mikataba walioiweka alohamonomemo mwakojiwe, unaweka rehani madini ya nchi, madini ya Watanzania. Kwa nini usichimbe? Kwa nini usirekebishe sheria kama ambavyo Rais Dr. John Pombe Magufuli amerekebisha sheria? Leo tunapokea mrahaba wa kutosha. Tumeingia sheha na watu wa Bariki 50% kwa 50%. Hao ndio tunataka wakabidhi nchi. CCM oye! Tumuombeni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kutusaidia, aweze kutawala, aweze kuongoza. Ndugu zangu, mimi naomba mniletee Gunze. Naomba mniletee Gunze ili tukamilishe yale ambayo tunayawaza. Mwamanga bado tunayo kazi ya kufanya.
Ninahitaji Gunze ili niweze kufanya naye kazi. Ebete sisi moye bakishake ubalombe kula.
Asante sana. CCM oye! Mwamanga safi! Mwadela bana bamayo. Ikentegere. Mlembola. Mwana sana. Kabla sijaomba kula, nitambue uwepo wa wanafunzi tumesoma nao darasa moja. Mashuhuda wananijua tabia zangu, wapite mbele. Ulosoma Mwamanga zuko twaha nanulomba nikwa numalija. Soko kwangu msoko ha. Hili ndio taifa tumesoma nalo Mwamanga. Yaani kama umesoma Mwamanga ndio usiogope. Panda kuonekana uruko mwana wizaga Gunze. Vitambulisho kidogo tu tuchunge tu muda mwitambulishe na
Asante Mheshimiwa Diwani. Kwa majina naitwa Fabiani Kazinza, kwa mzee Mwana Nyamarama kwa Mwekera.
Katika utumishi tumefanya naye pale shuleni, lakini kwa kuwa ndivyo ilivyo, ndivyo ratiba za Mwenyezi Mungu, yeye akatangulia mbele yuko na ndio maana yuko hapo kwa sasa hivi. Kwa hiyo tumwamini na anaweza.
CCM oye! Mimi kwa jina naitwa Peter Nicholas Masanja, mwenyekiti kitongoji cha Mwamanga. Gunze Philipo tumesoma naye darasa moja. Tunashukuru Mungu kutujalia mheshimiwa mwenye maadili, maana amewahi kuwa kiranja mkuu katika shule ya sekondari Mwamanga, pia amewahi kuwa kiranja wa nidhamu. Kwa hiyo ana maadili ya kutosha, tunajivunia kupata mheshimiwa mwenye maadili ya kutosha. Kwa hiyo tumpeni kura, tuungeni mkono mheshimiwa wetu Gunze Philipo.
CCM oye! Mimi huyu kijana namfahamu sana. Tunadaiwa tumpe kula tarehe 28 mwezi wa 10, kula za ndio. Kwa jina ambalo ananifahamu mimi naitwa John Kanoni Mahuma, lakini nikisema hivyo kwa jina ambalo nafahamika kwa hapa naitwa Bujashi. Kwa hiyo sasa namwombea kura za ndio tarehe 28 mwezi wa 10, tumpe kura za ndio Gunze Philipo. Alikuwa rafiki yangu sana.
CCM safi. CCM oye! Naomba kula za ndio kwa Gunze Philipo. Alikuwa mchapakazi shuleni, kwa majina anaitwa Japhet Charles Buchenja. Naombeni kabisa wananchi wa Mwamanga tuchague uongozi ulio sahihi, sio kupotea.
CCM oye! Kwa jina nifahamu anaitwa Petro Matias la shuleni. Alikuwa mwanafunzi mwenzetu. Sasa tunamwomba kura, tumpe kura za udiwani.
Kwa majina mimi naitwa Musa Kusema Kuchenza, wengine wanapenda kuita Manga Zebo aka Transformer. Anapenda kumwongelea huyu diwani wetu anaitwa Gunze Philipo, tumesoma naye. Namuombea kura zenu za ndio. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana yaseba nalilomba kula kwanza kuli Gunze. Tulemwine kula. Aletoke mikono mjamakono. Mungu abariki sana. Kwa majina nasoma nilikuwa naitwa Masaru Keli Matias. Kwa jina la pili kama najulikana Shiboka Nestori Kasuruba. Tumpe kula Gunze.
CCM oye! Hakotekene kwetana mwana keke mtagire hasara Mwamanga mapande akanto mami Mwamanga mapande akankunani tolekana kina babo tokabina madaraka woto tomamela tobona batofaga tobenja tobatolako moto toba bange kote tulomba kete toshoke konuma abesere Mwamanga tele ake tojale kobotongi toho konuma kwike okantoho kwetana mwikomelea sana. Mimi nitapambana kutetea Mwamanga. Ne hano oshika na kawatu na kutambalalika geki unengale mnogo bisana okole watu kwikoya jawana abalimu bali hara uongozi kwa sababu hata kiona kuona mwanafunzi.
Alenga Mwamanga achelelilwe mbula etolile kubetile mongo, halafu anaadhibiwa. Nilikuwa mwepesi sana kutetea wanafunzi wenzangu. Ne hahe Mwamanga elekumo la lina la kunze lyanja mapema, kwa sababu badebile milimo naketumamaga. Mimi na uchungu na watu, nimelelewa kusaidia watu, nimelelewa kusaidia wanyonge. Kwa ndio maana mimi nimejitoa sadaka nize nambeleje kata yane eyanisomishaga, eyanilelaga, eyanikujaga. Kwa hiyo maana msitole malembo na bana lombe geke umwana yo nyanda ndo na ye nyanda ndo, lakini otumamina nabo buzoefu. Ukubiza kiranja wa nizamu ha shule, mtenya ha shule, mwalimu pata tusaidia. Ukiranja wa nizamu wa kuinua shule, akilola kwa mwanafunzi omwadilifu, ili abalinda abanga.